Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka sura ya 15 aya ya kwanza hata ya tatu, haya ya 11 hata ya 32. Watoza ushuru wote na wenye dhambi walikuwa wakimkaribia Yesu amsikilize. Mafarisayo na waandishi wakanung'unika wakisema, mtu huyu wakaribisha wenye dhambi tena hula nao. Akawaambia mfano huu akisema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia. Akawagawia vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kuu ikaingia katika nchi ile, yeye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia rohoni mwake akisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa? Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimuona, akamuonea huruma. Akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Yule mwana akamwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Lakini baba aliwaambia watumwa wake, leteni upesi vazi lililo bora mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni. Leteni ndama yule aliyenona mkamchinje, nasi tule na kufurahi. Kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Wakaanza kushangilia. Basi yule mwanaye mkubwa alikuwako shamba, na alipokuwa akija na kuikaribia nyumba, alisikia sauti ya nyimbo na machezo. Akaita mtumishi mmoja akamuuliza, mbona mambo haya maana yake nini? Akamwambia, ndugu yako amekuja na baba yako amemchinja ndama aliyenona, kwa sababu amempata tena yu mzima. Akakasirika, akakataa kuingia ndani. Basi babaye alitoka nje akamsihi. Akamjibu baba yake akasema, Baba, tazama mimi nimekutumikia miaka mingapi hii, wala sijakosa amri yako wakati wowote. Lakini hujanipa kitu mimi, hujanipa mimi mwanambuzi nifanye furaha na rafiki zangu. Lakini alipokuja huyu mwana wako aliyekula vitu vyako pamoja na makahaba, umemchinjia yeye ndama aliyenona. Akamwambia, mwanangu, wewe upo pamoja nami siku zote, na vyote nilivyo navyo vyatoka kwako. Tena kufanya furaha na shangwe ilipasa, kwa kuwa ndugu yako alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Neno la Bwana. Ndugu zangu wapendwa katika Bwana, leo tumesikia mfano wa mwana mpotevu. Katika Injili ya Luka sura ya 15 tunakuta mifano mitatu ya mwana mpotevu, shilingi iliyopotea na kondoo aliyepotea. Yote kwa pamoja inaelezea huruma na upendo wa Mungu kwa mwanadamu. Tukichukulia huu mfano mmoja wa mwana mpotevu, inaonekana baba alikuwa na wana wawili. Mmoja akaomba sehemu ya mali na amwangukia kutoka kwa baba yake, aende akajitafutie maisha, aende akajihangaikie kule. Na kweli baba yake aliwagawia. Kwa yule mdogo akachukua vile vile alivyopewa, akauza, akaondoka, akaenda nchi ya mbali kutafuta maisha. Alipofika kule alikoenda kutafuta maisha, maisha yakawa mazuri sana, akajisahau. Kwa hiyo akatumia pesa yote aliyopata kutoka kwa baba yake. Baadaye pesa ilipokwisha, akaanza kuwa ombaomba, akaenda kuomba kazi. Mwenyeji mmoja akampa kazi ya kutunza nguruwe shambani.
Kwa Myahudi nguruwe ni mnyama haramu. Kuona Myahudi anatunza nguruwe au anafuga nguruwe ni unyanyasaji mkubwa, ni tendo moja la kunyanyasa ile heshima yake au sifa ya Wayahudi. Lakini yule kijana alilazimika kufanya vile kwa sababu hakuwa na jinsi, hakuwa na pesa, wale marafiki zake wote waliokuwa naye walishamkimbia. Kwa hiyo akaamua kufanya hiyo kazi. Lakini akiwa anafanya kazi, chakula chenyewe shida, anatamani kujishibisha makombo anayekula wale nguruwe. Siku moja akili kamjia, akafikiria nyumbani kwa baba yake kuna wafanyakazi wengi, nao wanakula na kushiba, hawahangaiki kama yeye. Akasema bora sasa nirudi kwa baba nikaombe msamaha, anifanye tena kama mmoja wa wafanyakazi wake, walau nipate chakula nile nishibe na nifanye kazi ambazo wanafanya wafanyakazi wale wengine, sio kama hizi za kulisha nguruwe. Kwa hiyo akaamua kurudi kwa baba. Akiwa njiani hajafika nyumbani, baba yake akamuona, akamkimbilia, akamkumbatia, akambusu. Hajaeleza ombi lake kwa baba. Baba ameshamvika nguo nzuri, ameshamvika pete, ameshaamuru ifanyike sherehe, wachinje ndama aliyenona. Akampokea vizuri sana yule kijana, hakutarajia. Kaka yake alionekana mwaminifu kwa baba yake, aliyebaki nyumbani, ambaye hakuuza mali za baba yake, ambaye alijiona ni mwenye haki, ambaye siku zote alikuwa akimdharau huyu mdogo wake aliyetapanya mali na kuondoka. Alipokuja akasikia nyumbani kuna sherehe na hana taarifa, akaita mtumishi akamuuliza, nyumbani kuna nini? Yeye akamwambia, mdogo wako amerudi na baba amechinja ndama aliyenona. Yule kaka akachukia sana, akachukia, itakuwaje baba ampokee huyu aliyeuza mali zake akatapanya akaishi maisha mabaya? Mimi mbona sijafanya baya lolote, naishi hapa vizuri na baba yangu nyumbani, wala hajanipa chochote kizuri. Lakini huyu aliyeishi maisha mabaya, aliyeuza mali za baba, leo hii amerudi, baba amemfanyia sherehe kubwa hivi. Akakataa kuingia ndani. Baba akatoka nje akaanza kumbembeleza yule kijana mkubwa kwamba vyote nilivyo navyo ni vya kwako. Ambie mimi hujawahi kunipa hata mbuzi nile na rafiki zangu. Baba yake akamwambia, huyu ndugu yako alikuwa amepotea, sasa ameonekana. Alikuwa amekufa, sasa amefufuka. Tuna kila sababu ya kufurahi. Ndugu zangu, kati ya wana wawili, huyu mwana mkubwa sawa, ana haki kwa sababu mdogo wake hakutenda vyema, lakini hakupaswa kukasirika kiasi kile cha kukataa kumpokea ndugu yake, kukataa kuingia nyumbani kisa ndugu yake aliyekuwa amepotea amerudi. Alipaswa kumsamehe, alipaswa kumsamehe. Kwa tu watu wa kusamehe. Hivi mali za dunia hizi ni za kupita, lakini undugu, huu utu, huu upendo, tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, tunaalikwa kupendana, tusionane wabaya, tusitendeane mabaya, tusioneane. Hata kama mtu ametenda baya, tuwe tayari kumsamehe. Huyu angesamehe. Kwanza iliyouzwa sio mali yake, ilikuwa mali aliyopewa mdogo wake, na anaumia kwamba amerudi, pengine labda baba yake atampa kitu kingine, lakini kwa nini afikirie mbali huko? Kwa nini anakataa hata kumpokea kwamba asiingie hata ndani, au huyu yeye asiingie ndani kwa sababu amekuwa shambani kule akilima, huyu alienda maisha ya anasa ndio amerudi. Ndugu zangu, tuwe watu wa kupokeana, tuwe watu wa kusameheana, tuwe watu wa kuthaminiana. Hata kama mtu amekukosea, uwe tayari kumsamehe, hata kama ni mbaya kiasi gani, msamehe kwanza, muombee kwa Mwenyezi Mungu, jitoe kwake. Jitoe kwake. Tusiwe watu wa binafsi wa kukaa na vinyongo visivyoisha. Leo hii tuna familia hazina mahusiano mazuri, lakini ukiwauliza kwa nini, anasema hatujui, wazazi wetu walikuwa hivyo. Kwa hiyo tusiwe na roho mbaya kama yule kaka wa kijana, tuwe na upendo kama wa baba ambaye alimpokea akamkaribisha nyumbani kama mtoto wake, ingawa huyu anajiona anastahili kuitwa mfanyakazi. Tusameane, tupokeane, tutendeane mema. Hata kama mtu amekutendea baya, uwe tayari kumsaidia. Tuige huruma ya Mungu kwetu sisi. Mungu anatuhurumia mangapi? Mangapi tunayatenda, lakini anatuhurumia. Kwa hiyo na sisi tuhurumiane, hasa wale waliotukosea, wale waliotenda mabaya, wale waliotusaliti, wale waliotendea yasiyofaa. Tuwe tayari kuwasamehe na kuwahurumia kama Mungu anavyotuhurumia sisi katika dhambi zetu. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.